Ah, safi. Poleni na matokeo.
Matokeo kwa kweli yamekuwa sio rafiki hapa nyumbani kwa kweli. Tulikuwa tulichokuwa tunakitegemea na mashabiki tumekuja kwa wingi tukitegemea kwamba mechi tunaimaliza mapema, ila imekuwa ndivyo sivyo, tunakuja kufunga goli la mwishoni kabisa.
Wewe unahisi wapi Uganda wameweza kutuzidi mpaka kuweza kupata matokeo?
Waliingiza wale washambuliaji wao wa mwanzo wakina Emmanuel Okwi alikuwa kidogo slow sana mwanzo, lakini walichofanya sabu wale wachezaji waliofanyiwa sabu wamekuwa na uharaka zaidi wa kutafuta matokeo. Wamefanya sabu ambao limewaletea tija kubwa sana kuliko sisi ambao tumefanya sabu ambao walijatuletea manufaa yoyote.
Kutoka kwa Mzamiru Yasin kwenye kikosi huenda ikawa sababu ya Tanzania Uganda kutawala pale kati.
Mimi naona sio kwa ajili ya Mzamiru, ila alivyotoka Mbwana Samatta wale wakapanda wakapandisha mashambulizi sawa. Yaani kitendo cha kumtoa Mbwana Samatta, mimi mwenyewe mpaka nilitoka baada ya kumtoa Mbwana Samatta, mimi mwenyewe nilitoka kwa sababu najua kabisa kwamba kitendo cha kumtoa Mbwana Samatta unafanya wale mabeki wao wapandishe timu na mpaka wamepata goli dakika za mwishoni.
Lakini uone labda, maana kuna mashabiki wengine pale uwanjani baada ya kutoka Samatta ni kama vile walifurahishwa na sabu ambayo aliyotoka Samatta. Kwako wewe hii vipi?
Hawajui umuhimu wa Samatta, ndio maana wanakuwa kama hawajafurahishwa. Umuhimu wa Samatta wangekuwa wanajua, wala yani wasinge nyong'onyea baada ya kutoka kwa Samatta au wasingefurahi, wangenyong'onyea. Ila mimi nakwambia kwamba Mbwana Samatta ana umuhimu mkubwa sana. Yaani hata akae tu mle azulule tu, wale mabeki hawapandi, hawezi kupanda wale mabeki. Si unaona baada ya kutoka yeye na goli limepatikana.
Wewe unavyoona bado Tanzania tuna nafasi?
Nafasi bado tunayo kama wenzetu wana pointi 4 na sisi tuna pointi 4. Kwa hiyo kama tutachanga karata vizuri kwa mechi inayofuatia tukashinda, basi tunaweza kuqualify kwenda AFCON.
Kiwango cha Faisal Salum bado kinaonekana kinaridhisha au labda ndo tia maji tia maji?
Kaka, anayojua anajua tu. Yule bwana mdogo anajua.
Nani? Nani? Faisal.
Faisal Toto anajua, sio kwamba eti kwa sababu hajacheza. Faisal Toto anajua. Kiwango kiko pale pale. Mtu anaokuambia kwa sababu kakaa hajacheza hana mechi fitness ni uongo huo. Yaani ule bwana mdogo anajua, tumwache afanye. Yaani kama anajua uongozi wa Yanga, basi ule mtoto amrudishe, wamrudishe afanye kazi. Yule mtoto bado anajua. Ila tu tunavyoambia kwamba ni kweli tumepoteza mechi. Mechi tumepoteza kwa uzembe mkubwa sana ambao sisi wenyewe tumeufanya. Tumejitokeza kwa wingi, mashabiki tumekuja kuishangilia timu yetu ya Taifa Star, lakini matokeo yake tunapata dhahama kama hii. Ila mimi nasema kwamba kocha yeye amebugi sana kumtoa Mbwana Samatta, kwa sababu Mbwana Samatta light angekaa tu na kuzurura mle uwanjani, wale wanamuogopa, beki zao zilikuwa hazipandi. Umeona bwana, zilikuwa zipandi kabisa zile beki. Yaani baada ya kutoka tu Mbwana Samatta, beki zikaanza kupanda na kuleta mashambulizi ya hatari kwetu.
Umesema kwamba Taifa Stars imezingua baada ya kuweza kufungwa goli moja. Unahisi labda uzembe umefanyika wapi labda?
Mimi nasema uzembe umefanyika ile substitution ya kumtoa Mbwana Samatta. Sabu lingine la Mzamiru Yassin halikuwa na tija sana, ilikuwa ni sawa kabisa. Himid Mao pia alikuwa anastahili kutoka. Umeona sabu lingine ambalo limezingua ni mbili tu ambao mimi ninavyoona kwamba Mbwana Samatta sabu amezingua na pamoja na Tshabalala. Tshabalala kule alikuwa anamwaga maji, alikuwa yuko vizuri kabisa. Na kumuingiza pia nani Shomari Kapombe nao hakufanya sabu mbaya, ilikuwa ni nzuri, ila kumtoa Mbwana Ali Samatta pamoja na Tshabalala ni kweli kocha hapo kwa kweli mimi mwenyewe kanyongonyesha. Kama kwa mtindo kama huu tunasema sisi mashabiki tunaacha usingizi kuja kushabikia timu yetu. Wametukosea vikubwa sana.
Kwa matokeo hayo unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast?
Kucheza AFCON ya Ivory Coast tunaiona nafasi bado tunayo bana, kwa sababu wao wana pointi 4 na sisi tuna pointi 4. Tukichanga vizuri kata zetu vizuri tutapata matokeo, tuna qualify kwenda AFCON.
Pengine kwa ulivyotazama mchezo, labda nje na kutoa sabu kama ulivyosema, hauzani labda kusimama kwa mchezo kwa dakika kadhaa huenda ilipunguza morali kwa wachezaji uwanjani?
Of course kwamba morali ulipungua sana kwa wachezaji kwa sababu muda wa nusu saa Umeme hamna, ni kweli wamewapunguzia morali mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa na imani kabisa kupata goli kipindi cha kwanza tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wameshachoka. Kipindi hicho, si umeme na katika tulikuwa tunapelekea nani mashambulizi, ilikuwa ni moto wa kutosha tulikuwa tunawapelekea, ila bahati mbaya ndio hivyo. Sisi tunaambia kwamba uongozi wa uwanja huu pamoja na rais wetu wa mpira wajitathmini kuhusiana na tukio kama ile ambalo limetokea. Ili tukio lililotokea ni kubwa sana, ni fedheha kabisa kwa sisi wa Tanzania. AFCON hii kila mtu tunaangalia katika mashindano haya, tumeangalia hakuna nchi ambayo imetia aibu kama Tanzania. Tanzania imetia aibu kama viongozi wa serikali walivyoona ile tatizo, na uzuri wake waziri mkuu alikuwepo, ameona ile tatizo limetokea. Majipu tunauliza, majipu yameisha? Mbona zamani majipu alikuwa anatumbuliwa na watu walikuwa wanakaa benchi? Kwa nini swala kama hili tunataka kesho, tunataka uvumbuzi wa hili tatizo kesho. Tujue kwamba kwa sababu gani umeme ulikatika, jenereta zipo, kama mafuta yalikuwa hamna, watuambie kwa nini mafuta yamekosekana katika jenereta tulizokuwa nao uwanja huu wa Taifa. Kuja kututia aibu hapa sisi na kututoa katika morali wa mpira ambao tulikuwa tunahitaji ushindi, inatuuma sana sisi wa Tanzania, mashabiki wa Tanzania.
Kwa leo kwenye mchezo ambao unafuata ambao itakuwa ni Tanzania dhidi ya Niger hapa hapa Benjamin Mkapa, unashauri nini hasa kibadilisho, kiboresho ili kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata alama tatu muhimu?
Kikosi kama kitapangwa kama kilichopangwa kwa siku ya leo, kikosi ni kizuri, ila tu na washauri wachezaji waongeze morali wa kutafuta magoli.
Nyumbani kwetu bwana.
Hamna swali wazo.
Hamna maswali kuuliza nyewe, ulizeni basi nyingine.
Eh bwana sister, pengine rai yako sasa kwa Watanzania wachezaji wameshapoteza mchezo wa Benjamin Mkapa, wanakwenda kucheza dhidi ya Niger, alafu tena watakuja kufuata kucheza dhidi ya kikosi cha Algeria. Rai yako ni ipi?
Kimoja tu waongeze bidii, waongeze juhudi. Mpira wamecheza vizuri, lakini muhimu katika mpira ni matokeo. Kama hujapata matokeo na umecheza vizuri haisaidii chochote. Yaani muhimu waende kuongeza juhudi, wafanikiwe hivyo, watufurahishe Watanzania kwa sababu kila siku tunakuwa tukija nyumbani kwetu tunaumia.
Shida unadhani ilikuwa wapi?
Matokeo tu, Mungu akishakupangia akakupangia tu, hata ufanyaje? Yaani hata uwe mzuri vipi, umecheza vipi dhidi ya mwenzio, kama matokeo hujapata, huwezi kuwa mzuri. Mwenzako ataonekana bora kwa sababu matokeo kaondoka na wewe.
Bonge, umekuwa kama bodyguard hapa, nawe jibia hili. Wapi tulikwama?
Yaani mimi sina cha kuongea zaidi, ila Watanzania bado kabisa ni. Bado kabisa. Yaani nimekwazika sana.
Umekwazikana nini Bonge?
Matokeo wewe mwenyewe umeona rafiki yangu. Inauma sana. Yaani nilitegemea, nimetoka kazini huko nikajua kule tumewapiga tuliwapiga kule moja, nikajua hapa tutakuja, nimekuja kifua mbele. Nikajua hapa tunaweza tukashinda hata goli tatu, lakini nilivyotegemea sivyo kabisa mwana.
Umetoka tepe tepe.
Tepe tepe, yani nimeloa.
Umeloa Bonge.
Nimeloa kabisa.
Lakini kuna nafasi ya michezo miwili mbele shekhe.
Mimi sina matumaini mwanangu kabisa.
Kuna matumaini Bonge.
Sina matumaini kabisa.
Shukran sana.
Asante.